Nilivyokuambia hapa Mwembe Yanga nimekutana na MZEE CHILO mkongwe kwenye tamthilia mbalimbali kwenye Bongo Movie. Heshima yako MZEE CHILO.
Bwana, hongereni sana mashabiki wa Simba
Nashukuru sana.
Nimefurahi kuonana na wewe leo hapa
kwa sababu DJ wenu Matrix ni DJ kutokea Simba, ila mna wasiwasi
na ningependa kufahamu vitu vingi sana MZEE CHILO kutoka kwako. Kwanza, kudumu kwako kwa muda mrefu kwenye gemu ya Bongo Movie bila kuwa na skendo,
na mashaka kwamba huyu DJ Sudi huyu
Yote ni ya Mwenyezi Mungu.
na wasiwasi sana, lakini naambiwa kwamba bado nafasi zipo za kutosha za watu kwenda kuingia hapa ndani.
Mwenyezi Mungu ndio ameniwezesha kuishi na ndio ananiwezesha kufanya kazi, kuwa na umri huu na kuweza kufanikiwa katika sanaa.
Maelekezo freshi kabisa na Simpan kutoka Poa Fleets.
na sanaa yako imekukutanisha na watu wengi sana, mashuhuri na wasiokuwa mashuhuri.
Utakutana na watu pale getini ambao watakupa maelekezo namna gani ambavyo unaweza kuingia humu ndani.
Maisha yako yakoje nje ya sanaa?
Shout out 92.5 Mjini FM kwa kurusha matangazo haya live.
Namshukuru Mungu, maisha yangu ni mazuri nje ya sanaa, nafahamiana na watu wengi, napata heshima kwa watu wengi, nashukuru sana.
Nikwambie tu kwamba leo tuna listi ndefu kabisa ya wasanii wa Singeli, lakini naambiwa kwamba Mwembe Yanga kuna wasanii pia, si unanielewa?
Juzi nilikuona kwenye msiba wa marehemu mke wake na Mrisho Mpoto, ukiwa umeshiriki kwa ukamilifu kabisa kama msanii, lakini kama mtu kwenye jamii.
Naambiwa kwamba Mwembe Yanga kuna wasanii pia ambao wanafanya vizuri. So kama wewe ni msanii, njoo hapa kwa stage, jiandikishe, nipate listi ya majina yenu, then nitawapa utaratibu.
Lakini nilikuona ukaribu wako na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro, na mliongea muda mrefu sana.
Na nikwambie tu kwamba washindi wataenda
Urafiki wenu ukoje?
Urafiki wetu ni mzuri kwa sababu mambo mengi ambayo anayataka yeye pia mimi ndio ninayataka.
kupata zawadi. Leo kuna zawadi kibao. Zawadi kutoka Dodoma Comfort Limited wanatuletea magodoro safi kabisa, magodoro ya jumba yanapatikana leo hapa na tutatoa zawadi.
Na hicho ni kitu kikubwa cha amani. Amani, na yeye anafanya kazi vizuri, lazima tumpongeze, sema kweli, lazima tumpongeze.
Lakini pia nikwambie kwamba Tecno wako hapa na tunawaambia kabisa simu yetu mpya ya Spark 40 tayari iko sokoni na ni
Na mnashukuru kwamba ameweza kuniheshimisha kuwa karibu yake.
Urafiki wenu ulikuwa una bondi na nini haswa?
rahisi sana namna ya kuipata, unaingia tu dukani. Lakini kuna wadada warembo kabisa kutokea Tecno pale, watakupa maelekezo, uliza chochote, chochote kile pia utajibiwa, au sio bana?
Ni amani tu, ni amani na usalama, kazi anazofanya yeye na kazi ninazofanya mimi. Basi.
Lakini pia nikwambie kwamba kuna wadada pia warembo wengine kutokea Poa Fleets ambao nao hao wapo kwa ajili ya kukusaidia wewe.
Ni kitu gani kinaongezeka baada ya wewe kuwa rafiki wa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro?
Sema kweli, kwanza nimefurahi kwamba amenitambua hata kabla mimi ya kumtambua.
Kwa hiyo maswali yote yatapatikana hapa kupitia jukwaa hili ambalo ni kwa ajili yako wewe mwana Mwembe Yanga, au sio bana?
Kwa sababu nikuambia jambo la ajabu alilonisababisha, nilipokuwa nampa namba ya simu, nilipombipu nimekuta kwamba namba yangu anayo, jina langu analo kwenye simu yake.
Mwembe Yanga mko tayari? Mwembe Yanga mko tayari? Mko tayari?
Nilipata shock kabisa, nilishtua sana.
Nauliza tena, mko tayari?
Sikujua kabisa kwamba ana namba yangu.
Ulimuuliza kuhusiana na hilo ambalo lilikustaajabisha?
Hapana, niliogopa kumuuliza kwa sababu wale ni watu wa usalama, kwa hiyo
Mimi nataka mniamshie, au sio bana? Niamshieni wale watu walikuwa mtoto aingie ndani. Mnaweza kufanya hiyo kazi?
niliogopa kumuuliza.
Mnaweza kufanya hiyo kazi?
Ndio.
MZEE CHILO, tumeona jinsi ambavyo vijana wengi mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, wakiwa wamejitokeza kuomba ridhaa kwenye chama chao, Chama cha Mapinduzi CCM, na wamechukua fomu kwa maana wanasubiri sasa ridhaa ya chama kama watachaguliwa
Watu walikuwa mtu waingie ndani, inawezekana? Haya, poa. Na dakika kadhaa hapo twenzetu.
Ndio.
kwenye kamati ya chama waweze kuweza kushiriki uchaguzi kwa maana ya kugombea nafasi za udiwani na ubunge.
Ndio.
Wewe sijaona jina lako, lakini pia nisikie maoni yako juu ya wasanii wengi kuchukua kuomba ridhaa kwenye chama.
Mimi bwana nimeshachoka, mimi ni mtu mzima, na wakati huo huo mimi siasa kwangu imekuwa kishoto sana. Sina uzoefu na naiogopa siasa. Wale waliochukua fomu nawaombea Mungu wafanikiwe, kwa sababu watakuwa wametuwakilisha sisi katika vyombo vinavyotoa maamuzi. Na wasifu sana, na ninawashauri wasanii wengine pia wawaunge mkono, wawafanyie kampeni, waweze kuwajenga vizuri, waweze kuingia kwenye bunge ili waweze kutuwakilisha na kutusaidia katika mambo yetu mengi sana ya sanaa.
Nimeona umekuja leo kwenye tamasha ambalo limewakutanisha wasanii wa Singeli, akiwepo Dogo Paten atakuwepo hapa, nimeambiwa Barobaro atakuwepo hapa na wasanii wengi ambao watapata nafasi leo. Wewe unamsubiri nani kwa hamu uweze kumuona kwenye stage hii hapa Mwembe Yanga?
Mimi nawasubiri wote kwa sababu wote ni wa kwangu.
Na unauzungumziaje mziki wa Singeli wewe kama MZEE CHILO Mtanzania?
Ndio mziki wa kisasa hivi. Mimi ambacho sikipendi ni matusi tu, lugha chafu, lakini Singeli inaiunga mkono sababu inawachangamsha watu. Ni mziki wa sasa hivi na umevuma vizuri sana sehemu zote, hamna sherehe ambayo haina Singeli. Mimi nawashauri wale vijana waepuke vitu vyovyote ambavyo vinaharibu afya yao, na waepuke lugha yote chafu ambayo haifai kusema kwenye jamii. Ama sivyo wao watangaze amani, watangaze upendo, watangaze heshima za watu, Na watangaze umoja katika nchi hii.
Ni vitu gani vinakukwaza unapokuwa unaangalia mziki wa Singeli kwenye upande wa video ambazo wewe binafsi kama ukiangalia unahisi kuna sehemu unatakiwa uweke comment yako ili labda wasanii wabadilike, kuna sehemu wamekengeuka? Kama mzee wa hekima, mzee mwenye heshima yako kwenye tasnia, labda ukiweka neno lako kuna namna ambavyo unaweza kubadilisha mentality ya vijana ambapo wapo, labda kuna sehemu wanachafua lakini hawajajua, wanatamani kusikia mzee amesemaje, hususan mzee Chilo mkongwe kwenye sanaa.
Mimi napenda waendelee kufanya sanaa, wapende kufanya singeli, lakini mimi sichopenda baadhi ya watu kutokuvaa vizuri, mabinti hasa na wanawake, kila kitu hakipendezi, na pia lugha ambayo inatumika. Lakini kama ni kujifurahisha tu, kuelimisha watu, kuwafurahia watu, kufurahia kitendo walichokiendea pale, hiyo naunga mkono kabisa, wala wasiwe na wasiwasi.
Neno lako ambao unataka useme lolote lile kuhusiana na show hii ambayo inaendelea hapa.
Mimi nasema hii ni fursa nzuri sana. Mimi ningewashauri wasanii waje, watu wenye maudhui waje, wananchi wa kawaida waje. Hii ni fursa nzuri sana ya kuweza kutangaza shughuli zako, kuweza kuona filamu mbalimbali, matukio mbalimbali. Tafadhali wajiunge kwa sababu baadaye inalipa.
Hongera sana mzee Chilo.
Nashukuru sana.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.